Malezi ya vijana katika karne ya 21 sio mepesi, kwa sababu vijana na watoto wa karne hii ni tofauti na sisi enzi zetu. Sisi enzi zetu kilimo ilikuwaga tunaona kama vile ni wamaskini tu ndo wanalimaga. Nakumbuka mimi wakati nakuwa, mama yangu alikuwa ananiambia msiposoma mtalima mpaka mkome, kwa sababu tulikuwa tunalima tukijua ni kwa sababu sisi ni maskini. Kwa hiyo tulikuwa tunalima ili tupate hela ya kusoma. Ya, nimezaliwa na kukulia Ukerewe huko visiwani. Kwa hiyo kilimo ndo kilikuwa yani tunakitegemea. Kwa hiyo nilikuwa najua kilimo ni kitu cha watu maskini. Kwa hiyo nilikuwa najua nisome kwa bidii niondokane na kilimo. Lakini karne hii tunaona jinsi kilimo kilivyotija, kilimo cha kisasa. Lakini wakati sisi tunakuwa na kuzaliwa enzi zetu, tulikuwa turuhusiwi hata kutumia calculator wakati tunasoma. Vijana ukiwaambia hivyo wanacheka, wanasema sasa mlikuwa mnaishije? Ya, kwa sababu wao leo calculator, ulishaona joining instruction mzazi inakuja bila calculator?
Hakuna.
Hapana, lazima calculator iwepo. Lakini sisi tulikuwa turuhusiwi. Kompyuta mimi nimeiona naanza chuo kikuu, lakini siku hizi watoto wanaziona kompyuta madarasani. Siku moja mtoto wangu wa pili akaona simu ya kitochi, alicheka sana. Ananiambia, mama, na hii ni simu. Nikasema haya sasa kweli gap, nikaanza kuiona gap. Kwa hiyo kiukweli malezi kwenye karne hii ya sayansi ya 21 ya vijana na watoto iko tofauti mno, na sisi ambao tuna wajibu wa kuwalea vijana na watoto wa leo ni lazima tulitambue hilo na tubadilishe mtazamo, kwa sababu bahati mbaya sana walezi bado tuna ule mtazamo wa kizamani wakati vijana wametupiga gap. Sasa inaleta madhara makubwa kwa vijana na watoto, kwa sababu wakishatuona ule ushamba wetu wanaamua kutubypass, wanafanya maamuzi ambayo hayatuhusishi, na maamuzi hayo wakati mwingi yanawaletea shida sana. Kwa hiyo kwa upesi sana nielezee tu ya kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo tunasema ina changamoto nyingi ambazo hazijawahi kutokea hapo awali. Nitaelezea tu baadhi ya changamoto. Dunia hii ya sasa, changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi tulionayo ni kubwa kuliko awali. Nimetoka Simanjiro siku si nyingi na kule Monduli, idadi ya ng'ombe wanaokufa inazidi kuongezeka. Hakuna majani, hakuna malisho, mito inayokauka inazidi kuongezeka. Yaani kuna sehemu niliwahi kupita zamani Kilimanjaro. Kilimanjaro ilikuwa kila sehemu maji yanatiririka, mifereji. Lakini kuna sehemu nilifika kukavu, yani hakuna hata dalili ya kwamba hapa palikuwa na mfereji. Kwa hiyo dunia hii ambayo vijana wetu na watoto mnaishi, na sisi wazazi tunajitahidi kutambua hilo, ni kwamba suala la mabadiliko ya tabia ya nchi limekuwa janga la kitaifa kubwa. Dunia inalia, inawayawaya, hawajui wafanyeje. Hali imezidi kuwa mbaya. Sijui kama mmewahi kujifunza masuala ya carbon credit. Yaani una miti inayozalisha oksijeni safi inayoenda kwenye tabaka la ozoni inayochangia angalau mwanadamu aendelee kuishi, kwa sababu kusipokuwepo na watu kama Tanzania ambao wanazalisha hewa safi kwenye anga, kwenye tabaka la ozoni, dunia hii inakauka dakika moja. Kwa hiyo sasa hayo yote ni mambo ambayo zamani hatukujua. Zamani tulijua ukilima miti ni kwa sababu unataka kuvuna mbao au kwa sababu unataka sijui kufanya nini. Lakini leo hii miti yako baki nayo, lakini unalipwa kwa ajili ya hiyo miti yako. Na kuna baadhi ya vijiji Tanzania vimeshaanza kunufaika, na tumeona zaidi ya makampuni 20 ya Ulaya na Marekani yanakuja kuwekeza Tanzania kwenye hayo masuala, na yanaleta hofu, ni fursa na changamoto. Changamoto kwa nini? Kwa sababu tunakoelekea tunaweza tukaanza kuona watu wanafukuzwa kwenye maeneo yao, alafu matajiri wanapewa ardhi kubwa ili walime miti waikuze upesi upesi kwa mambolea yao na madawa yao ili iweze kuzalisha hiyo oksijeni safi, wapate hela wao badala ya kupata wananchi ambao walikuwa wanamiliki hayo maeneo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yamekuja na hili swala la badiliko ya tabia ya nchi ambayo yana fursa na changamoto. Kwa hiyo vijana wanapaswa waone fursa Kwenye swala hili la mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia wajue changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na waweze kuisaidia serikali na jamii kutatua changamoto hizo. Kubwa ambalo lipo kwenye karne hii, alikuwepo karne ya zamani, ni magonjwa. Magonjwa yanayoibuka leo hayakuwahi kutokea. Wataalamu, wanasayansi, watafiti wameshindwa, hawajui tiba ya vitu vingi sana. Tulijua korona, lakini tangu korona yameshaibuka magonjwa mengine zaidi ya matano ambayo nayo hayana tiba. Yaani yanakuja tu, yanaibuka tu, wanahangaika kutafuta tiba. Sisi wenyewe ni mashahidi leo, watu wanaugua, vijana wadogo wanaugua magonjwa ambayo hatukuwahi kujua yangekuwepo. Lakini pia haya ni magonjwa ambayo mengine yameibuka tu, lakini yapo ambayo mengine yanatokana na tabia za wanadamu. Kwa mfano, nilikuwa nazungumza na daktari mmoja majuzi, akawa ananieleza uvutaji wa shisha, jinsi ambavyo tunauona ni kitu cha kawaida, na sasa hivi imekuwa modern kweli kweli. Kuna shisha ambazo ziko kwenye smartwatch. Wazazi wenzangu wa kizazi kilichopita tusiojua, tuwe waangalifu kweli. Hawa vijana wajanja sana, anakuja anakwambia, mama, nahitaji smartwatch, nataka hela shilingi kadhaa nikanunue smartwatch. Hiyo smartwatch anayoenda kununua sio zote ni smartwatch za kawaida. Smartwatch nyingine zina vikitu vya kuvuta. Ningekuwa nimekuja na PowerPoint presentation na screen ningewaonyesha hapa, mngebaki mdomo wazi. Vingine viko kama peni. Unajua mtoto wangu ana peni, kumbe ni shisha. Vingine viko kama perfume, unajua ni perfume, kumbe ni shisha. Vingine vimekaa tu kitu hivi kamefunikwa funikwa, lakini akitoka anavuta, anaenda kuchaji kwenye umeme. Anachaji kama anavyochaji simu. Kumbe ni shisha. Lakini pia watu wamekuwa wajanja zaidi sasa hivi, wanaanza kuweka zile flavors za shisha kwenye juisi. Kwa hiyo umeona biashara ya juisi imekuwa sana. Kwa mfano sisi kule Dar es Salaam, hizi juice bars, juice bars ziko za kutosha. Unakuta una mahali yani ukinywaga juisi yao yani unajisikia raha. Kwa hiyo kila saa unaenda nataka juisi ya pale, na ni juisi fresh kabisa, matunda haya, lakini wameongezea hivyo vikitu. Kwa hiyo unakuwa tunasema mimi napenda flavor ya ile juisi, unakuwa unaenda kila siku kununua, kumbe wameongeza flavor za hiyo kitu ambayo inakupa uraibu, yani inakupa kama addiction. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unaifuata ile juisi mara kwa mara. Lakini sasa madhara yake ni makubwa kuliko anayevuta tumbaku, ni makubwa kuliko anayevuta bangi. Yaani hivyo viflavor flavor hivyo vijana mnavyovitumia kwenye juice na vinywaji, kuna baadhi ya vinywaji nisitaje majina kwa sababu najua tunavipenda sana, vipo Tanzania na vinazalishwa na tunanunua kila siku, energy drinks baadhi baadhi. Zina vitu ambavyo vina hiyo kitu ambayo pia inapatikana kwenye hizo flavors. Sasa hivyo vyote vinazalisha magonjwa na majanga ya kiafya ambayo hayajawahi kuwepo. Kwa hiyo hata mimi ukiniuliza kijana unataka kusoma udaktari, ukiniuliza unataka kuspecialize nini, nitakwambia my dear, specialize kwenye mapafu, bonge ya dili, kufa kufaana. Kwa sababu siku chache zijazo watu watakaokuwa wanakufa kwa magonjwa ya mapafu ni wengi, tena vijana wadogo, sio wazee, na wala sio wale wavuta sigara ambao wanamaliza pakti ndani ya siku moja. Hawa wanaofanya uvutaji wa kisasa wa shisha, ujanja ujanja huu, ujanja ujanja huu, takwimu zinaonesha vijana wengi mpaka wanapofika form 6 wanakuwa tayari wameshavuta vitu vya hatari sana kwenye maisha yao. Form 6 hiyo tunaizungumzia. Kwa hiyo tuone jinsi nguvu kazi inavyoharibikiwa kiafya. Sasa tutakuwa na jamii ya namna gani ambayo nguvu kazi imeharibika kiafya namna hiyo? Lakini vile vile hapo nimezungumzia mabalaa mawili. Balaa lingine kubwa la tatu ambalo halikuwepo karne iliyopita ni masuala haya ya migawanyiko ya kisiasa, kutokuwa na tolerance ya kisiasa, kuwa na migogoro ya kitaifa, migogoro ya kijamii, maugomvi ya wenyewe kwa wenyewe. Haya yamekuwa rampant, yani yameongezeka kwa kasi Ulaya, Marekani, Asia, Afrika, ndio usiseme migogoro ya kisiasa kila kukicha. Lakini pia imani kwa taasisi ambazo zilikuwa zinapaswa ziaminike imekwisha. Zamani tulikuwa tunaamini sana taasisi za dini, leo hii taasisi za dini majanga. Watoto wetu wanabakwa na kulawitiwa wapi? Kwenye taasisi za dini. Wananchi wanarubuniwa na kufilisiwa wapi? Kwenye taasisi za dini. Uza nyumba, uza hiki, njoo ni kutolea unabii. Wananchi wanadanganywa wapi? Kwenye taasisi za dini. Chukua maji haya utakuwa tajiri, chukua mafuta haya mume wako atatulia, Yaani taasisi za dini ambazo zilikuwa zinaaminika leo hii zinaleta shida. Taasisi za umma tulizokuwa tunaziamini kama taasisi za usalama, maeneo ya afya, tulikuwa tunaamini sana mtu ukiugua ukienda kwa daktari unaamini napona, lakini leo hii nani anamwamini daktari 100%? Kwa sababu ukifika tu, wewe unatakiwa operation, kwa sababu ya hela, maslahi yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo imani imeondoka kuanzia ngazi ya familia. Familia zinazoaminiana zimebaki chache. Juzi tumeona takwimu kwamba zaidi ya ndoa 13 kila saa moja zina migogoro, na hiyo ni takwimu chache sana ambayo imechukuliwa kutoka kwenye madawati haya ya jinsia baada ya watu kwenda kuripoti. Ni zaidi ya hapo, yaani ndani ya lisali moja tu kuna timbwili kwenye ndoa nyingi za kutosha. Sasa masaa 24 kuna timbwili ngapi? Mimi mume wangu alikwenda RITA, sisi ni wachungaji pia. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia, anarenew kile kibali chake cha kufungisha ndoa. Yaani alinipigia simu anasema, mke wangu, hili ni janga. Hili ni janga. Yaani akiwa pale anasubiri kumuona muhusika, watu waliokuja kwa ajili ya kufile divorce na wanaofuatilia makaratasi yao ya divorce ni wengi sana. Kwa hiyo talaka zinaongezeka kwa kasi msiodhania. Sasa acha hizo ni talaka zilizofika RITA. Kesi zilizoko kwenye madawati ya jinsia hazielezeki. Acha hizo kesi zilizoko huko majumbani huko, mabalaa, watu wanaolala mzungu wa nne ni wangapi? Wengi sana. Kwa hiyo kumekuwa zile taasisi zilizokuwa zinaaminika zamani kuleta faida kwa mwananchi au kwa mwanadamu, sasa hivi haziaminiki tena. Taasisi ya ndoa ilikuwa inaaminika sana kuwa msingi mzuri wa familia, kwamba watapatikana watoto watakaolelewa na baba na mama na wataishi vizuri, watakuja kuwa wananchi bora. Lakini tunalalamikia viongozi wametoka kwenye familia gani? Tunalalamikia vijana wamekuwa waizi, wamekuwa vibaka. Kuna njia huwezi kupita usiku na simu, unaogopa vijana waharibifu wametoka kwenye familia gani? Wametoka kwenye broken home. Kwa hiyo haya ni majanga ambayo sio kwamba zamani hakukuwa na changamoto hizi, zilikuwepo, lakini mama zetu wanaelewa kwamba hazikuwa nyingi kwa kiasi hiki. Leo hii mabinti kuona ya kwamba nipate tu mtoto wangu basi sitaki mwanaume. Unajua huyu mtoto unayemlea bila baba madhara yake anakuja kuwa mtu wa namna gani? Lakini tunakoelekea sasa, hata mabinti wanaona taasisi ya mahusiano na ndoa haina haja tena, wameamua kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Yameongezeka kwa kasi kweli. Kama Dar es Salaam ni balaa, ni balaa, wadada kwa wadada. Sisi ambao tunakaa kwenye counseling tunakutana na hizo kesi nyingi kupitiliza. Wiki hii tu nimekuwa na kesi ya binti ambaye anataka kuacha mahusiano ya jinsia moja, lakini anashindwa aanzie wapi, kwa sababu kila akijaribu kutaka kurudi kwenye mahusiano ya mwanamume, yani hawezi tena, hawezi tena. Lakini pia nina kesi za mabinti ambao wanatumia hivi vifaa vya kujiridhisha wenyewe. Tunaongea kwa wazi, vijana mjue, kwa sababu ndo mambo wanayofanya vijana wetu leo. Vinauzwa kwa kasi, yani Tanzania sasa hivi vimejaa. Zamani tulikuwa tunajua ni vitu vinavyopatikana huko Ulaya wapi, watu wanaagiza China na wapi. Lakini sasa hivi Tanzania maduka hivi, ukiingia pale Dar Free Market, maduka ya kutosha. Hizo wanaita sijui vibrators. Anaweka kwenye umeme, uume wa bandia huo anaweka kwenye umeme, basi anajimalizia haja zake. Sasa kwa taarifa wa madaktari wanapokuambia, mtu akishatumia kile kifaa hawezi hata siku moja kuridhishwa na mwanadamu, sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuzidi ile mashine inayofanya kazi. Inatumia umeme ile, yaani hata ufanyeje huwezi kuipiga, kuishinda ile mashine. Kwa hiyo sasa mtu wa hivyo hawezi akaja akawa na mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo tunakokwenda hali inazidi kuwa mbaya. Watoto, kuna wakati nilikuwa nazungumza na mabinti wakaniambia wanatumia P2 na wanahusiana shuleni kama pipi. P2 ni nini? Inawezekana baadhi ya wajui. Hivi ni vidonge ambavyo vinazuia uzazi lakini kwa dharura. Yaani vidonge ambavyo mtu akitoka kufanya unprotected sex, akifanya tendo la ndoa pasipo kutumia kinga, akawa hajiamini amini kwamba labda nimenasa mimba. Kwa hiyo ndani ya masaa 72 anameza hiyo P2. Sasa ni kitu cha dharura ambacho hakitakiwi kizoeleke, na wataalamu wa afya wanasema usitumie P2 zaidi ya mara mbili kwa mwaka.
Na usifatane, yani usiitumie ndani ya miezi 6 sijui mara mbili. Yani ni kitu yani ambacho huna namna, inabidi tu utumie, lakini ni kitu hatari kupita maelezo. Sasa watoto wa kike sasa mashuleni, na hao walikuwa wananiambia ni form 2, ndugu zangu. Mko hapa mabinti zangu, nikiwabana ni muda hautoshi, lakini ukikaa nao pale shopping watakwambia kweli hata si shuleni kwetu vitu zipo. Sasa wanauziana kama pipi, kwa sababu zinapatikana kwenye maduka ya dawa, ni vitu ambavyo unanunua tu kama mtu anavyoenda kununua kondomu. Sasa niwape madhara ya hivyo vitu. Ndio watoto wengi wanakuja kupata mafibroid, mauvimbe yale ya matumboni, wanakuja kuziba mirija, wanaondoka kabisa ile hali ya kuwa mwanamke wa kawaida. Ya, ndio hivyo hawezi hata kuridhishwa na mwanadamu wa kawaida. Maana vile vitu vinaenda kuharibu kabisa hormones za mwanadamu. Ni dawa ambazo zinacheza na hormones. Kwa hiyo ni majanga makubwa ya kiafya tulionayo ambayo hayana tiba. Kuna watu madaktari mpaka wananyoosha mikono, mpaka madaktari zamani walikuwa hawaamini Mungu, siku hizi wanasema aisee, ndugu yangu hapa tuombe tu, kwa sababu sisi tumeshindwa kama madaktari. Wamehangaika, zimekuja hizi IVF hizo za kuzalisha watu kwa kupandikiza, nazo zimefeli. Majuzi kuna mama alikuwa ananieleza IVF mara ya 3 imefeli, yaani anapandikiza na kupandikiza na ni moja milioni 15. Kwa hiyo ameshafanya mara 3, zote zimefeli. Hii ya 3 imefeli, mimba ikiwa na miezi 5. Ni maumivu kiasi gani? Lakini ukimuuliza, hebu nipatie historia yako ya nyuma, anakuelezea kwamba kwa kweli nilipokuwa binti sikuwa najua madhara ya hivi vitu. Vitu nimetumia sana, mimba nimetoa sana. Ya. Kwa hiyo haya yote ni majanga ambayo leo hii yanawasumbua watu, yanashindikana. Si kama yakuwepo zamani, lakini hayakuwepo kwa level hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi sana jamani, malezi ya karne ya 21 ni shida isiyoelezeka. Kwenye teknolojia sasa ndio usiseme, mabadiliko ya teknolojia yanaenda kasi isipokuwa kawaida. Ripoti ambayo zamani ilikuwa mtu inabidi ujifungie kuiandika wiki, umetoka field unataka kuandika ripoti wiki, leo hii unaiandika ndani ya masaa 2 kwa teknolojia. Kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, akili bandia. Kama wale wajanja wajanja ambao washajua, kuna moja inaitwa ChatGPT. Hiyo ChatGPT ukiingia tu pale kwenye Google ChatGPT ukaandika ikaja pale, unaiambia speech sijui ya nini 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 nini, unaweka maelezo machache tu inakushushia hapo hata ukitaka peji 200. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi imekuwa shida, artificial intelligence imeleta shida isiyoelezeka. Wanafunzi sasa hivi wanaitumia hiyo, na hiyo ukiitumia hata unasi plagiarism. Nisije kusema mkaenda kuanza kutumia vijana wa chuo. Inadumaza kweli kweli akili, kwa sababu yani inakufanyia assignment na kufanyia kila kitu. Ulaya imebidi waikubali tu sasa, waiadopt, na kuanzia mwezi huu wa 9 chuo cha Harvard wataanza kuwa na profesa wa kwanza ambaye ni artificial intelligence, yani sio mwanadamu, ni profesa robot ambaye anatumia artificial intelligence, ataanza kufundisha Harvard. Wameamua kukubali. China majuzi kulikuwa na kampuni ambayo ilimfukuza CEO kwa kuto perform, ikaweka CEO robot, hiyo artificial intelligence. Yani artificial intelligence ndio ina manage kazi zote, mauzo, mapato na nini, kila kitu. Hiyo kampuni ile record mafanikio ambayo haijawahi kuyarekodi ndani ya miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, huyu si mwanadamu, hachoki, hana likizo, haendi kulala usingizi, mke wake hajamnyima unyumba au mumewe, yani hana stress yoyote, yani anafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki. Utashindana naye mwanadamu? Takwimu za juzi zilikuwa zinaeleza zaidi ya 85% ya kazi zimeshachukuliwa na artificial intelligence. Yani kwa mfano sisi tulikuwa tukitaka kutafsiri kazi tuna muhaya translator. Wale ambao mmesoma HKL wenzangu mnaotarajia kufanya kazi za ukalimani na kutranslate, kazi zenu zote zishachukuliwa. Sasa hizi hakuna tena. Unapambana na Kifaransa huko, unasema mimi nitakuwa na tafsiri mikutano ya UN sijui nini. Sasa hivi hiyo kazi haipo tena ndugu yangu. Kwa nini? Kwa sababu unaweka tu na program huko online, kila mtu anayeshiriki mkutano anasikia katika lugha anayotaka. Robot ndo anakutafsiria. Kama unataka Kifaransa utasikia, kama unataka Kiingereza utasikia. Mkalimani una kazi tena? Huna. Watafsiri wana kazi tena? Sisi zamani ilikuwa ukitaka kutafsiri, umeandika kitu kwa Kiswahili, unataka ukiweka kwa Kiingereza inabidi umpe mtu anakuchaji kwa peji. Walikuwa wanaandika kweli peji moja Shilingi elfu ngapi? Basi ile document lina peji 100 hapo, nakuletea invoice kabambe. Leo hii hiyo mikataba sisi tumeshafuta, haipo tena, kwa sababu ile ripoti unaingiza tu kwenye artificial intelligence inakuletea kwa Kiingereza kama unataka kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Unafanya kazi ndogo tu ya kutia nakshi, tayari kazi imepatikana. Kwa hiyo kazi nyingi mno sasa hivi zimeshachukuliwa. Uwaiter huu, upishi, maroboti yanapika, kuhudumia watu, kila kitu, malifti, mahoteli. Yaani unakuta hoteli imeajiri mtu huyu wa mapokezi tu anayepokea watu, lakini vitu vingine vyote ni mashine. Kwa hiyo ajira zimekwenda, vijana, ajira zimekwenda. Lazima kufikiria akili mbadala. Kama hadi ualimu umekwenda, na ndio ajira kubwa ya vijana wetu wengi hapa ambao mnasoma. Kwa hiyo ninaomba vijana muweze tu kulijua hilo ili mcatch up na speed ya technology, kwa sababu japo 85% ya kazi zimechukuliwa na artificial intelligence, lakini pia zaidi ya 70% ya kazi zimebuniwa na hiyo artificial intelligence. Ila yule atakayeweza kucatch up na teknolojia ndiye ambaye atakula mnasema sijui bingo. Kwa hiyo vijana changamkeni masuala ya kujifunza coding. Wale wenye smartphone, tumia smartphone kwa faida, usitumie smartphone kwa Instagram, TikTok na nini kudansi. Juzi nikawa naona video katoto kadogo kanacheza kana saula kwenye harusi, nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo vijana, teknolojia mlizonazo, TV mlizonazo, siku hizi ma smart TV yamejaa. Achana na ma series kuangalia kujua nani amefanya nani, nani anampenda nani. Hiyo smart TV yako yo itumie kujifunza vitu ambavyo vitakusaidia kwenye ulimwengu unakoenda, kwa sababu hutaishi kama walivyokuwa wanaishi wazazi au sisi. Kwa hiyo ni ende tu kumalizia kwenye eneo lingine la muhimu sana la maadili ambalo haitakuwa busara tusipolizungumzia, ni eneo la masuala haya ya jinsia. Masuala ya jinsia yamekuwa janga kubwa sana ulimwenguni. Masuala ya jinsia ninazungumzia LGBTQ. Ni hao wanaoitwa wasagaji, yaani wanawake wanaojamiiana na wanawake wenzao, mashoga gays, wanaume wanaojamiiana na wanaume wenzao. Kuna queer. Queer hao ni yule ambaye anajisikia leo anajisikia kuwa kama ni mwanamke, ana uwezo wa kuwa na mwanamume, lakini pia ana uwezo wa kuwa na mwanamke, yaani anaweza vyote vyote. Au ni mwanaume anaweza kuwa na mwanamke na anaweza kuwa na mwanaume. Na hizo kesi kwa wanaume ndo tunazo nyingi sana, hata hapa ninazo kadhaa za mwanamke ameolewa, anagundua mme wake ni mke wa mwanamume mwingine na wana watoto. Kwa wanawake ndio usiseme, ana date na mwanamke mwenzie, lakini pia na mwanaume. Kulikuwa na kijana kama sikosei mwezi wa 3, alikuja analia kweli kweli, ananiambia mama, mimi sijui kama nitaoa. Ni nini kimekupata? Mchumba alikuwa ameshamtolea na posa na mahali. Sasa wakawa wanaishi naye, yale mambo yenu vijana ya siku hizi yasogea tukae. Kwa hiyo kijana akawa anasafiri, ameenda airport, ndege imemwacha, karudi nyumbani. Alichokikuta shosti wa huyo mchumba wake, yani shosti, yani shemeji, shemeji, yani yule shosti kweli kweli ndo kamkuta kitandani. Wana hizo mavitu za mashine za kuchomeka kwenye mashine, wanajishughulikia isipokuwa kawaida, na kumbana pale binti kwamba chagua mimi au huyu. Anasema bora nikuache, niko tayari nipate mshahara nikurudishie mali, lakini siwezi kumwacha huyu. Kwa hiyo ulikuwa umejipangaje? Tungeendelea wote. Sasa na yule kaka alikuwa anamwamini sana yule binti kiasi kwamba alikuwa akisafiri, huyu binti ananiambia mimi naogopa kulala peke yangu, naomba shostito aje tulale wote. Anambia hamna shida, na anamtumia na pesa akijua ni shostito wake. Kwa hiyo hayo majanga yamekuwa mengi, hayaelezeki. Nikianza kuwaelezea hapa mtachoka, lakini hizo kesi ziko nyingi. Kwa hiyo hao maqueer sasa hivi ndio tunao wengi Tanzania. Why? Kwa sababu sheria zetu bado Tanzania tumejaliwa unafiki usiokuwa wa kawaida. Tunajidai haturuhusu, lakini mimi nasema hapa mbele zenu tusharuhusu, na ndio maana tuna maqueer wengi. Mwanamke analala na mwanamke na mwanamume, na mwanamume anaoa na bado ni mke wa mtu. Tunao wengi sana Tanzania. Lakini kwenye hiyo listi kuna Wengine ambao wanaitwa transgender. Transgender ni wale ambao wanaenda kujifanyia operation za kubadilika kabisa. Yaani nilikuwa mwanamke naenda kufanya operation niwe mwanamume, nilikuwa mwanamume naenda kufanya operation niwe mwanamke, na wanafanikiwa. Nilikuwa nimekuja na projector ningewaonesha kama tutapenda hii topic. Wakati mwingine naweza nikaja na projector niwaoneshe kabisa. Ukimuona transgender ambaye amejibadilisha kutoka kuwa mwanaume kuwa mwanamke, ni mzuri kuliko mwanamke. Yaani ni amependeza isivyokuwa kawaida. Na ukimwona sasa transgender ambaye amejibadilisha kutoka kwa mwanamume kwa mwanamke kwa mwanamume, yaani ni boy kweli kweli. Unasema huyu kweli alizaliwa msichana? Kwambia yeye alizaliwa msichana. Sasa wanafanyaje? Leo hii wenzetu Ulaya sheria imepita, mtoto wa miaka 16 kumi operation ya transgender. Wanaanza lini? Kuna baadhi ya nchi wameanza kuanzia 4 years, miaka 4. Yaani miaka 4 kitoto kule shuleni kuna mwalimu wa masuala ya jinsia anakuja anakiuliza kitoto, how do you feel? Where do you belong? Kinaanza kujieleza tangu kidogo kwamba I feel more like a boy, eh? I feel more like a girl. Vinaanza kujieleza. Kwa hiyo hao watoto wa hivyo wanaanza kupewa special attention kwamba hawa ni watoto ambao they are uncertain about their gender preference. Kwa hiyo sasa wanaanza kulelewa hivyo kimfumo, wanaendelea kuwacheki kuwacheki. Wakifika miaka 8 wanawaanzishia hormonal therapy. Hizi ni dawa zinaitwa puberty blockers, yaani ni dawa ambazo zinazuia ukuaji. Yaani kama ulikuwa ukifika miaka 9 uanze kutoka vimaziwa, wanazuia uanze kutoka sijui vi hormones hips zianze kutoka, vinazuia, yaani ina block ile puberty. Kwa sasa ukifika miaka 16 unaruhusiwa sasa kufanya maamuzi kwamba sasa usiendelee kutumia madawa. Sasa unajisikiaje? Unataka kurudi kuwa mwanamume au unataka kuendelea na hiyo feeling ya kutaka kuwa mwanamke? Ah, mimi nimeamua nataka kuwa mwanamke sasa rasmi. Kwa hiyo wanakufanyia operation, wanaondoa uume, wanaweka uke, wanakupiga madawa ya kukuza hips, ya kukuza maziwa, ya kubadili ngozi, kuna madawa ya kubadili sauti, kuanza hair zina nywele zinaota. Yaani nakwambia ukikutana naye transgender utampenda, lakini wana go through operation nyingi. Kuna mmoja alikuwa anaelezea majuto yake, amepitia operation 17.